Dade. Yaani binti mkali unaroga mchana yani. Yaani na uzuri wako kama huu afu unaroga mchana. Why?
Jamani wewe kaka wewe, mi sio mchawi hata siku moja. Sikiliza, mimi ni mganga. Mambo yangu huko yamedoda. Si umenielewa? Hapa nilipokuwa nachimba hapa, nilikuwa natafuta dawa ya mvuto. Mvuto wenyewe nilikuwa nakwambia ni mimi sipati wateja. Yaani hata mteja anayekuja hata kusema kwamba oh, sijui nataka dawa ya mapenzi ni hakuna, hali ngumu. Mjini pale nategemea hiyo kazi. Kwa na mimi nikaona nisipojiongeza kuja kutafuta dawa ya mvuto, kazi sina mjini hapa. Hayupo hata kuja kuulizia dawa ya kumuua mume wake. Hayupo hata kuja kuulizia dawa anahitaji sijui nini. Yaani pako ovyo.
Unataka kuua watu au unataka kung'arisha madawa, si ndio madawa?
Hapana, nang'alisha kilinge changu. Maana yake nahitaji nipate wateja. Hata wewe ninavyokuona nyota yako haiko sawa. Nyota yako haiko sawa kabisa.
Mimi.
Njoo kilingeni nikusafishe nyota. Sema tu kuna mtu kanichezea pale kilingeni. Na ndio maana sasa hivi wateja siwapati kama vile nilivyokuwa napata mwanzo. Njoo kilingeni tufanye kazi na wewe.
Sawa sawa.
Utaki nyota yako ing'ae? Na hii siri ulioiona hapa, ishie hapa hapo, usiende kuongea huko, si umenikuta wapi?
Nataka lakini
Siku utakuja kilingeni nitakusaidia. Ishie hapa hapo, usipeleke maneno popote. Sawa?
poa.
Mwana oyo. Mambo gali gatama ga kilinge shana hena ha. Ya natura na bupemba sisoga lole ha. Urupanda hena ha. Abantu pibize bokale. Nayo purere jadukamuka. Ni haha rero ubuganga bwane nabutura. Pya abantu bize bokale. Pyaho babete bize hamwe na mashimba do. Pya abantu bokale na bayoza basfurreja. Nabutura ubuganga bwane. Bokale pye. Amajini galugore nzira pye jo jale jafungwa. Mwana Chitonga. Yaro. Nalugora pye milango pye milango pye milango abana pye bokale. Pandije haha yene. Karibuni wateja, karibuni wateja.
Odi.
Karibuni wateja, karibu karibu karibu.
Ah, dokta.
Karibu.
Asante.
Rudi nyuma kidogo. Vua viatu. Njoo kinyume nyume.
Kifurugobe. Hivi.
Kinyume nyume.
Ai.
Kinyume nyume.
Kinyume nyume. Kinyume nyume. Kinyume nyume. Ehe.
Unaleta masiara kwa mganga.
Samahani.
Geuza kuwa
Na basi samahani. Pole dokta. Pole dokta.
Sema kijana, sema kijana. Unakalia kiti cha wazee. Kaa hapa nyuma yangu. Fanya haraka kabla wazee hawajakasirika.
Sawa dokta.
Kijana, karibu, umeshafika kwenye kilinge cha Mwana Maronde.
Ndio.
Unakaribishwa, unaweza kueleza shida zako ukasikilizwa.
Tawile.
Nakwambia kimwana wane ulichokile kukayo maisha gako. Baba wangu, uli mwa dokita mwana Bolegi.
Kiingereza hicho dokta.
Nasema hivi, ulekaiwa na ke.
Mama yangu. Dokta sikiliza. Ujue dokta, mimi na shida. Nina problem zimejaa. Dokta, mimi kama unavyoniona. Naitwa Kapipi Mishuzi episode. Dokta, hapo unavyoniona, nikwambie tu kweli. Dokta, nina utindikio wa akili ya mapenzi dokta. Nina shida ya mapenzi dokta. Mtindio wa akili ya mapenzi, kwa lugha nyingine nina ugonjwa wa mapenzi. Sipendwi dokta. Unavyoniona kila nikitongoza mwanamke, yani kwa lugha nyingine nataka kuoa, natolewa nje, napewa talaka kabla sijaoa. Kila nikitongoza namtongoza mwanamke wa Facebook, TikTok, Instagram, mpaka si Gmail. Sasa dokta, kila nikikaa naye ananiomba 50,000, 30,000, 20,000. Sasa hela sina, najikuta nakimbiwa, naachiwa talaka. Nia yangu kubwa dokta, nikwambie tu kweli. Sasa hivi nimekuja kuchukua dawa ya kukimbizana na wanawake, yaani mke wa mtu. Mimi nachokitaka dokta, Nianze kupendwa na wake za watu, mke wa mtu anitolee macho, ani
Wewe na masala heno be.
Nini tena?
Mizimu inakataa. Inakataa kutoa dawa hiyo.
Inakataa kwa nini wakati mimi nataka na nini? Nataka nikapate uhondo dokta.
Kwa sababu ni kosa kuchukua wake za watu. Ni kosa kuchukua mke wa mtu. Lakini kijana pia nakuonea huruma.
Kweli dokta?
Nitakusaidia.
Ndio maana nikasema dokta nisaidie, witch doctor, nipe maufundi nikapendwe.
Nitakusaidia, lakini nitakupa sharti. Pamoja na kukusaidia, nitakupa dawa ukaoshe nyota yako ing'ae.
Ndio.
Wanawake hao wote unawataka watoke, pange foleni kutoka hapa mpaka Kariakoo,
Ndio. Mpaka posta.
kote unakotaka wewe.
Ndio.
Wake za watu, wanafunzi wote.
Aya. Dokta, nipe dawa nikamchukue mke wa Lakaboi, nikae naye na nikamchukue mke yote mzuri mzuri nikipita sokoni. Nipe dawa dokta nikatambe. Nisije nikafa kioro. Nisije nikapoteza uhuru wangu.
Sasa nisikilize. Hii dawa ni ya mvuto wa mapenzi.
Mvuto wa mapenzi.
Ninakupatia hii dawa.
Ndio.
Ukifika nyumbani ujipake mwili mzima.
Ndio.
Ukishajipaka mwili mzima, unuie mwanamke yote unayempenda kwenye maisha yako. Alafu baada ya hapo ndani ya dakika 10 utaona mafanikio, wanawake wataanza kukupigia simu. Unaharibu masharti wewe. Hivi unajua ugumu wa hiyo dawa? Dawa nimekwambia ukajipakia nyumbani, unajipakia hapo. Unataka unipende mimi? Unataka uanze kunifikiria mimi? Unajua hii dawa mimi unapojipaka hapa mimi nitakuwaza.
Ai, dokta ushanielewa.
Unapojipaka karibu na mwanamke wa mtu atakupenda.
Hivi una akili kweli? Yaani mimi nimekupa dawa ukajipakia nyumbani unajipakia hapo. Hivi unajua madhara ya hii dawa? Hii dawa ukijipakia hapo mimi naanza kukufikiria. Naanza kukupenda. Hebu toka hapa. Nyanyua kwato zako. Yaani ndo nishampenda mimi mkaka wa watu jamani, jamani. Kapipi!